Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu kwa wageni, mimi naitwa Benjamin Mutiso. Mimi ni mchungaji na namshukuru Bwana ni kwa sababu ya nafasi hii ambaye amenipa siku ya leo, na ili niwe nisimama mbele ya watu wake, tukasikie vile yeye anapenda tukasikie siku ya leo. Wakristo wenzangu, siku ya leo bado tuko katika increase, theme yetu increase and abundance. Na siku ya leo ningependa tukazungumzia kuhusu waiting upon the Lord. Waiting upon the Lord, ama kwa lugha nyingine kumngojea Bwana, kumngojea Bwana. Ningependa leo tukaelewe ya kwamba ndio kama kanisa wale ambao wanaitanishwa na jina la Mungu wa Kristo, kuna siku ambayo tunaingojea ambayo ni siku ya kurudi kwake Yesu Kristo hapa duniani, ni kwa ajili ya kuchukua kanisa lake. Na ninaposema ama ninapozungumzia kwamba kumngojea Bwana, ndio tunamngojea Bwana katika hiyo siku, lakini katika maisha yetu tunayoyaishi hapa duniani kuna mambo ambayo tunategemea Mungu akatutendee. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulikuwa tumewekwa wakfu mahali hapa, kuna matarajio ambayo uko nayo mwaka huu ukayafanye ama ukatimize. Kuna malengo fulani ambayo umeweka mbele za Bwana mwaka huu utakapokuwa ukiisha ukawa umetekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo basi siku ya leo nikipenda tukahimizane ya kwamba tunafaa kumngojea huyu Mungu kwa njia ya namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa maana huyu Yesu ndiye ana uwezo, huyu Mungu ndiye ana uwezo wa kukuja kwetu sisi na kutuwezesha kufikia malengo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo basi kuna vile ambavyo inafaa tukamngojee huyu Bwana. Na mahali ambapo tumesoma, maandiko yamesema kwamba mstari wa kwanza, wa pili, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, na hiyo ina matao matano. Bethesda kwa lugha nyingine ya Kiebrania ama ni the Hebrew word inamaanisha kwamba the house of grace, ama nyumba ya neema na neema. The house of grace and the mercy. Bwana Yesu asifiwe. Bethesda, nyumba ya rehema ama ya neema na rehema. Na basi kinaya ya hii ama mahali hapa palikuwa panaitwa Bethesda ni ya kwamba ni mahali ambapo palikuwa na neema, ni mahali ambapo palikuwa na rehema, ni kwa sababu watu walikuwa wanakuja mahali pale, na watu waliokuwa wanakuja mahali pale ni watu ambao walikuwa ni wagonjwa, wengine walikuwa viwete, wengine walikuwa viziwi, wengine walikuwa vipofu na mengine na magonjwa mengine ya kila aina. Wote walikuwa wanakuja katika ile eneo, ni kwa sababu kulikuwa na pool ama mahali ambapo ni kidimbwi ambacho kilikuwa na maji, na ilikuwa inapi ni kwamba wakati mmoja malaika wa Bwana alikuwa anashuka na anatibua yale maji, na maandiko imesema ya kwamba yule ambaye alikuwa wa kwanza mgonjwa kuingia katika yale maji alikuwa anaponya ugonjwa ambao waliokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna huyu ambaye alikuwa amelala mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokuwa nikisoma ya maandiko nilikuwa nikiwaza ya kwamba huyu jamaa alikuwa amelala pale, wale wagonjwa wengine labda kulikuwa na viwete, ile imesema kulikuwa na vipofu, au walikuwa wana uwezo wa kuingia katika yale maji wakati malaika anafanya nini? Anatibua yale maji. Lakini huyu jamaa ugonjwa wake haukumruhusu kwenda kwa haraka kuingia kwa maji. Kwa hivyo basi ikawa ako mahali pale.
Na maandiko yananiambia ya kwamba alikuwa mahali pale miaka 38. Bwana Yesu asifiwe. Hata nusu ya wale tuko hapa siku ya leo ni wachache sana ambao wamefikisha miaka 38. 1, 2, 3, 10, 11, 12, 20, 21, 22, 30, 38. Jamaa amekaa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wewe uko mahali hapa na mimi tunashikwa na shida fulani, tunatarajia kwa Bwana, na baada ya kuvumilia kwa muda mchache we lose hope on the way. Bwana Yesu asifiwe. Na jamaa ako pale 38 years anamngojea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba pale palikuwa na wagonjwa wengine, palikuwa na vipofu, palikuwa na viziwi na wale wengine wasiojiweza. Mimi nilikuja siku ya leo nikwambia ya kwamba kuna umuhimu wa kumngojea Bwana, lakini katika kumngojea Bwana utamngojea Bwana kwa njia gani? Sisi sote hapa tuko katika Bethesda. Bwana Yesu asifiwe. Bethesda yetu ni A.I.C Upendo, mahali ambapo tunaleta shida zetu, kaya madhabahu ya A.I.C Upendo, mahali ambapo tunaleta matatizo yetu, mahali ambapo tunaleta changamoto zetu, tukijua ya kwamba ipo siku itafika ya kwamba Mungu wetu atatusikia. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaomba kitu siku ya leo, mwaka uliopita, mwaka huu, mwaka ujao, Mungu asitende. Lakini nimekuja nikutie nguvu nikwambie ya kwamba wakati wa Mungu hautafika kwako. Ikifika wakati wa Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu pale kwa mbirika Bethesda walikuwa wagonjwa ndio, lakini kila mtu alikuwa na ugonjwa wake. Na hivyo pia katika kanisa la A.I.C Upendo, kila mtu ako na ugonjwa wake. Bwana Yesu asifiwe. In quotes, yani kila mtu ako na hitaji ambao anatarajia Mungu akamtendee. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo basi unapotazama wengine wametendewa, ni kwa sababu hitaji yao haikuwa kama yako. Hitaji yangu si kama yako, matarajio yangu kwa Bwana si kama yako. Na hivyo basi Mungu anaponitendea, Mungu anapokutendea mbele yangu, Mungu anaponitendea mbele yako, unaanza kuona ni kama Mungu amekusahau. Lakini nimekuja nikwambie ya kwamba hitaji lako, shida yako, malengo yako ni Mungu mwenyewe anakuja kuitekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inanitia nguvu sana hii. Nataka nikwambie ya kwamba kuna njia or ways in which we should wait upon the Lord. Njia kadhaa ambazo tunahitaji kumwongojea Mungu kwazo. Njia ya kwanza is to be patient and quiet before the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Being patient ni kuwa na subira. Patient is a fruit of the Holy Spirit, and every Christian should possess it in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Maana imeachiliwa kwa Wakristo wote. Na hivyo basi tunapomngojea Bwana, tunahitajika tukamngojee Bwana kwa subira. Ni kwa sababu Mungu anahitaji watu ambao wako na subira kwake. Ni kwa maana kuna wakati itafika upatwe na shida, upatwe na changamoto fulani, na kama hauna subira kwake Bwana, hakika utaondoka katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo ni jukumu letu, lako na langu, tunapomngojea Bwana tumngojee kwa subira. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa alikuwa amelala pale, ugonjwa wake ulikuwa wa kipekee, ni kwa sababu haukumruhusu, vile nimetangulia kusema, kuingia katika maji haraka haraka. Ni kwa maana alipoulizwa na Yesu kama anataka kupona, alimwambia ya kwamba wakati ninajaribu kuingia katika maji, mtu mwingine anaingia mbele yangu na anapona. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa akingoja pale, na watu na jamaa zao hawaku lose hope, wakawa wanajua ya kwamba ipo siku ya kwamba huyu jamaa wetu, huyu mgonjwa wetu, licha ya kwamba amekaa pale miaka mingi, licha ya kwamba amekaa pale siku nyingi, kuna siku moja atakuja kutendewa. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo basi wangekuwa wana subira, wangekaa mwaka mmoja, wakae miaka miwili, Mwaka wa tatu waseme pale hakuna uponyaji, tuondoe mgonjwa wetu mahali pale, afadhali akakae nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Vile tunavyofanyanga wakati tumekuwa na watu wagonjwa. Pata mtu amegonjeka, amekaa pale hospitalini, mbili na mbili inaongezeka pale, tunaamua kwamba wacha tumtoe pale akakwie msi. Tuyasi hao akakwie msi. Lakini hapa sio hivyo. Alikaa pale 38 years. 38 years. Wewe na mimi tuko mahali hapa, tunaenda ushago, and because of climate change tunapatwa na homa, inachukua wiki 2. Baada ya kuwa na subira, tunaanza kusema no linonie undu kila kipindi kinasiasa. Mchungaji, nilikuwa naona vile mama alikuja kwetu, vile alikuwa ananiangalia, nikajua kwamba hakuwa amekuja bure, alikuwa ameleta vitu, alikuwa ameweka vitu na ili akuje kunironga. Sasa homa, nimegojeka homa, homa imechukua wiki 2 sijapona. Sasa nitafanya nini? Unaanza kwenda ukisoma mabango, daktari kutoka Dar es Salaam anatibu vitu kadhaa, magonjwa yasiyopona. Namshukuru Mungu ni kwa sababu ameniokoa. Kuna wakati, kuna namba inapeanangwa hapa, mimi nimewahi piga. Bwana Yesu asifiwe. Nimejaribu. Unadanganywa na mtu hapo Tanzania, anakuambia ni mgonjwa, ni daktari anatibu magonjwa. Na wanawekanga hapo, mengine hata mimi nilipiga namba, nilikuwa na jamaa mwingine, tulikuwa tunatafuta kazi. Kazi ni ndugu yangu alikuwa ametafutia, ilikuwa imeisha. Tukawa tunatafuta kazi. Tukatafuta, tukatafuta. Tukaja tukasema wacha tujaribu hii. Tukapiga namba. Namba ilichukuliwa. Hello, hey. Yes ndugu, uko wapi? Ni Watanzania wajua. Nipo Mombasani, ningojee Nairobi naja sasa hivi. Ama fanya hivi, nitumie 7,000 ya fare. Ndio nami nikifika kule mambo yako yako sawa. Nikapindukia ndugu nikamwambia, si hata hii pesa wanatuitisha tungekuwa nayo, tungeanza kuuza mayai. Unadanganywa, unaanza kudanganywa na watu ambao wao wenyewe hawajisaidii. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuwa na subira. That is my point. Tunahitaji kuwa na uvumilivu. Wakati unapata na changamoto fulani, kuwa na uvumilivu. Jua ya kwamba hata ichukue muda gani itakuja kutimia. Mchungaji ananitia nguvu kwa sababu ya hii nyumba hii. Hii. Nasema hata ichukue miaka ngapi, anatamani kwamba hii tutaingia. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu msaidie na imani ndio tuweze kuingia kwa ile nyumba. Kuwa na subira, patience, because they say also patience pays. Kuwa na subira. It doesn't matter how it will take, how long it will take. Bwana anajua. Bwana Yesu asifiwe. God knows. God is aware of every situation. Mungu anajua matatizo yetu. Hata wakati tunakuja watu tunamulilia, tunamwambia Mungu tenda hii, Mungu tenda hii, tunahitaji hii, tunahitaji hii na hii na hii na ile. Bwana anajua mahitaji yetu. Tunaposoma mstari wa 4, hapo ndipo Yesu alimwambia, maandiko yanasema kwamba kwa maana kuna wakati, mstari wa 9, wa 6, Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hii siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anajua hali yako, anajua siku ngapi ambao umekaa katika hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho tunaweza tukaficha Bwana. Hakuna kitu ambacho tunaweza sema kwamba hiki ni mpya kwa Bwana wetu. Anajua tayari, anajua kenye unapitia. Bwana Yesu asifiwe. And in his own time, he will come and rescue you in the name of Jesus. Hii abundance, hii increase and abundance, Hakuna mchungaji atasimama hapa akwambie pokea. Pokea, unaongojea upokee tu. You need to claim it in the name of Jesus. And it may take time. Hii unaweza kaa mwaka sasa hivi ni mwezi wa 3. Huenda kuna wale ambao wametendewa sijui. Huenda kuna wale ambao wanazidi kuongezeka sijui. Huenda kuna wale ambao baada ya hata miezi 6 wataongezeka. Hata mwezi wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano hautakuwa umeongezeka, lakini Mungu anajua wakati utaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni tarehe 31, siku ya mwisho wa mwaka huu, hii kuwa na subira, mngojee Bwana na uvumilivu. Be patient. Uvumilivu. Kuna mstari mchungaji alisoma asubuhi, Zaburi 40, tuangalie mstari. Zaburi 40 mstari wa kwanza. Daudi anasema, nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Kungojea Bwana, unapomngoja Bwana atasikia kilio chako. Kilio chako Bwana atakisikia unapomngojea Bwana kwa uvumilivu. Jambo la pili, it is obeying God's command. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ametuamuru mambo mengi, na ni vizuri wakati mwingine tunatii, ni kwa sababu Mungu anapenda sana kutii. Maana maandiko yanasema kwani yeye kutii kuliko hata dhabihu. Kwa hiyo ni vizuri tutii. Wakati huyu jamaa alipokuwa amelala mahali pale, Yesu alipokuja na kumuuliza anataka kuponywa, pale chini kidogo maandiko yanasema ya kwamba Yesu akamwambia mstari wa 8, simama, jitwike godoro lako uende. That was a command. That was a command. God is telling you. Mungu anakuangisha ufanye kitu fulani. Kwa mfano, wakati alipokuwa anaagana na mitume wake, maandiko yanasema unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume kifungu cha kwanza mstari wa 4, alimwambia ya kwamba na wasiondoke Yerusalemu, wangojee wakaone kile kitu ambacho Mungu alikuwa amepanga juu ya maisha yao. Unaposoma kifungu cha pili, maandiko inasema and when the day of Pentecost came, wakati siku ya Pentekoste ilipokuja, walikuwa wote pamoja mahali pamoja kama hapa, rumu kama hii. Na wakati huo huo ndio ile kitu ambayo Mungu alikuwa amewaahidi, Yesu alikuwa amewaahidi, kilikuja juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Yes, indeed. Tuombe. It was a command not to depart from Jerusalem. But walikuwa wengi, walikuwa fishermen, walikuwa wavuvi. Wengine wangeenda mashambani, wengine wangeenda kuvua samaki, wengine wangeenda shughuli zao, lakini wakatii. They obeyed the command of the Lord. Na wakafanya nini? Wakakaa pale Yerusalemu mpaka ile siku ya Bwana ilipofika. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja nikutie nguvu nikwambie ya kwamba AIC Upendo ndio baraka zako ziko. AIC Upendo, huenda wengine waliondoka, huenda wengine walienda baada ya kukaa hapa na kuona kwamba ni kama baraka zao hazifiki, ni kama siku yao kubarikiwa haifiki. Na kutia nguvu na nikutie moyo nikwambie ya kwamba mahali petu ni hapa, Bethesda yetu ni AIC Upendo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kaa mahali hapa, muendelee kumtumainia Bwana. Inaweza ikachukua muda, inaweza ikachukua muda, lakini najua ya kwamba, elewa ya kwamba kuna siku moja Mungu atakuja kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji mwingine aliwaambia wazee, aliwaambia kwamba wazee, mwaka huu nataka ninunue gari. Na ilikuwa mwezi wa 6 wa 7 hapo, walikuwa washapanga kalenda ya mwaka huu. Sasa wazee walikuwa wakiuliza mchungaji, sasa hii hatujapanga hata mchango wa kununua gari yako, unasema utanunua gari, sasa tutafanya nini? Sasa wakawa na shida, lakini mchungaji akawa na imani ya kwamba mwaka Saa zingine unajua imani ni kama ni kaujinga fulani, mchungaji. Ni ujinga fulani. Yaani ni ujinga tu. Yaani makinda maalana. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko hapa na wewe ni Muyombe, I'm sorry, niko na mmoja kwa nyumba, lakini hiyo huwa inawasaidia. Inasaidia sana hiyo, inawasaidia. Sasa imani ni kama hiyo makinda, ni kwa sababu mchungaji aliamka siku moja akaenda pale town. Inaitwa Toyota, inaitwa nini? Mahali magari ziko. Pale magari zinauzwa. Akaingia hapo, alikuwa amevaa tu suti vizuri, akaingia hapo akaangalia magari, akaangalia, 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 akisaidiwa na ule jamaa wa kusaidia hapo. Yaani inampendeza, akaenda akasimama kwa gari moja hivi. Akaambiwa na ule jamaa, si uache, umependezwa na hii, wacha basi nikufungulie wewe uone ndani vile iko, ndio tuongee mambo ya bei. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji akaingia akaangalia gari, akaona iko sawa. By the way ilikuwa sawa, ilikuwa BMW. Ilikuwa sawa. Sasa wakati wamemaliza kuangalia gari, wamesimama, mchungaji hata ni fare tu ako nayo. Bwana Yesu asifiwe. Fare ya kurudi kutoka town mpaka Mathare, hiyo ndio ako nayo kwa mfuko. Hana chochote, ako pale. Wakaangalia, wakaangalia, wakaona hey. Dada mwingine akakuja. Akakuja akasimama hapo. Nyuma yake kulikuwa na babake, alikuwa tajiri. Alikuwa amemwahidi birthday gari. Akaja naye akapendezwa na ile gari. Akaambia babake, nataka hii. Na hii ujue mchungaji bado amependezwa, lakini mchungaji hana hela, hana chochote, hana hata, ako pale. Akaulizwa na babake, na wewe si utafute gari nyingine hapa, si unaona hii itachukuliwa. Msichana akasema, dadi, mimi sitaki gari nyingine, nataka hii. Sasa utafanyaje? Akaita pastor hapa kando, tajiri, akamwambia, msichana amependa gari hii na pia wewe naona umeipenda, sasa tufanye. Pastor kwanza akajifanya ako sawa, mwambia hapana, hii gari nisha hata nisha test iko sawa na ni nzuri, kwa hivyo mimi sioni kama nitaachilia. Karudi kwa msichana, kumwambia wewe angalia gari nyingine. Msichana akakataa, akamwambia nataka hii. Akaja kwa mzee, kwa mchungaji, akamwambia mchungaji, naomba kwa heshima yako achia msichana wangu hii gari. Na kwa maana pastor hakuwa na pesa, hakuwa taka kuwaju sana, akasema kaenda tu shingo upande, sawa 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 tu. Alipokuwa akitembea, tajiri akamfuata nyuma, akamgusa, akamwambia najua nimekukosea heshima, hebu tafuta gari nyingine hapa, nitalipa yote mawili. Bwana Yesu asifiwe. Pastor hata hakuenda mbali, 10 meters. Hiyo gari yenye ilikuwa hapo next, akasema nataka hii. Hii ndio gari yenye nataka sasa. Wakaenda wakamalizana kule mambo ya pesa. Nasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku akaenda akapeleka gari kwa wazee, akawaambia, niliwaambia sasa hivi wanatembea vizuri sana. Niliwaambia kifunguo kuna, kifunguo ndio hii, gari ndio hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nakwambia ya kwamba ukikaa maisha ambayo ni ya kuvumilia, tena maisha ambayo ni ya kutii. Bwana Yesu asifiwe. When you obey the command of the Lord, it doesn't matter hiyo hitaji ambayo uko nayo, it doesn't matter hiyo matarajio ambayo uko nayo. Watu watatenda ama watafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna yule ambaye atakuja ni kwa ajili ya hitaji yako. Wenda wengine wamebarikiwa, wamenunua magari. In fact, hatuwezi tukanunua magari sisi sote. Pia Mungu anaangalia, anaona mahali tuko hakuna paki, tutapaki wapi hizi magari zote? Mungu pia ako na akili. Bwana Yesu asifiwe. Na basi kama unahitaji gari, inaweza ikachukua muda, Ugonjwa wake ni Mungu mwenyewe alikuwa anakuja kumponya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukaona wengine wamebarikiwa, wengine wameinuliwa kiasi kwamba wako hapa juu, wewe uko pale chini, ukaanza kujihurumia na kutia nguvu. Nikwambie ya kwamba there is no time to kujihurumia, maana kujihurumia pia ni dhambi mbele za Bwana. Ni wewe ujue na uelewe ya kwamba ipo siku na wewe pia utafikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati utafikiwa pia wewe. Tuko kwa laini, usione umeachwa pale, kuna wakati utafikiwa. Just obey the command of the Lord. Mungu akikuamuru ufanye jambo fulani katika kanisa, akikuamuru usimame na watumishi wa Bwana, usikue na moyo mgumu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Just obey what the Lord has commanded us. He has commanded us to give tithes and also faithfully sacrifice. That's a command. Let us do so and you see Mungu akikutendea. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu. Jambo la tatu is being expectant from the Lord. Kuwa na matarajio kutoka kwa Bwana. Sisi kama A.I.C Upendo tuna matarajio ya ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo basi katika maisha wewe mtu binafsi ni lazima ukuwe na matarajio fulani katika maisha yako. Yule jamaa alikuwa anatarajia ya kwamba kuna wakati atakuja kuingia kwa yale maji, lakini katika hayo matarajio yake ndio wakati Yesu alipokuja alifikiria ya kwamba ni mtu ambaye amekuja kumshika mkono amuingize kwa yale maji. Ni kwa sababu wengine walipokuwa wanaponywa walikuwa mtu anaenda zake, hakuna mtu alikuwa anamhurumia. Wenda watu hawatakuhurumia, wenda watu hawataona haja yako, wenda watu hawataona vile unavyohitaji usaidizi, lakini kuna mmoja ambaye atakuja kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Because you are expecting, maana unatarajia kutoka kwa Bwana. Unapokuja mahali hapo na matarajio fulani, unatarajia kutoka kwa Bwana na unajua ya kwamba ipo siku moja ambaye Mungu atakutendea. Be expectant, kuwa na matarajio kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kule nyumbani nilikuwa nasikia mimi maneno hawata, naona kila mtu anainua mkono. Ni kwa sababu gani? Pia na sisi najua kuna matarajio. Mwaka huu kama kanisa tunatarajia increase and abundance. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akishuka, wakati ukifika wa kuongezewa kwa wingi, tuna expect tukaongezeke. Bwana Yesu asifiwe. We are expecting. Huu mgonjwa kwa huo muda wote alikuwa amelala pale, alikuwa na expect, ipo siku, kuna siku nitapokea uponyaji. Akasema kwamba kama wengine wanaponywa na haya maji, kuna siku hata mimi nitaingia pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini muujiza wake hauko utendwe na maji. Bwana Yesu asifiwe. Muujiza wake haukuwa utendwe na maji, haukuwa upatikane pale kwa maji. Hakutegemea malaika akuje mahali pale. Ndio katika hisia zake na fikira yake alikuwa anajua kwamba ipo siku ataingia kwa yale maji na apone, lakini siku hiyo moja ilipofika yake, kwa sababu ya kutarajia uponyaji, Bwana akamponya. Bwana Yesu asifiwe. Muujiza wako unatendwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu mwenyewe anatenda. Yesu mwenyewe ndiye anatenda muujiza wako ambao unatarajia kutoka kwa Bwana. Tuwe na matarajio. Let's be expecting from the Lord. Expectant. Tuwe na matarajio kutoka kwa Bwana. Hii ni kwa sababu nilisema kwamba tuko na different destinies.
Kuna wale ambao wanataka amani katika familia zao. Kuna wale ambao tuko na amani, hatuwezi tukahitaji amani. Maana eti tuko nayo. Kile kitu ambacho hauna, labda mimi niko nacho, sitahitaji. Lakini kile ambacho niko nacho labda hauna na unahitaji. So we have different expectations from the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Matarajio yetu yanadifa yako na ya yule mwingine. Ni kwa sababu ugonjwa wa huyu au kwa ugonjwa wa yule mwingine. Siku ya kutendewa kwako sio siku yangu ya kutendewa. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika ile eneo Bethesda mahali pale, wengine walipata uponyaji mahali pale. Labda wengine walikaa siku mbili tatu wakapona, wengine hata walikaa siku moja wakapona. Lakini yule jamaa alikaa miaka 38. Ni kwa sababu our destinies are different. Do not compare yourself with another person. Bwana Yesu asifiwe. Usijaribu kujifananisha na mtu mwingine. Ni kwa sababu kuna watu ambao wameinuliwa na Bwana, na unaanza kusema hata nataka na mimi niinuliwe na huyu jamaa kama huyu jamaa, lakini haujui alipitia yapi, haujui ndio afike katika hiyo level alipitia life ya namna gani. Don't compare yourself with another person. You are a unique person by yourself. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu tuna matarajio tofauti tofauti. Wengine wanatarajia watoto, wengine wanatarajia kuoleka mwaka huu. Sasa kama umeoleka, hauwezi tarajia kuoleka tena. That's what I'm saying. We have different destinies. That's why I'm encouraging you, kila mmoja akae kwa laini yake, ili Bwana atakapokuja akupate uko mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu waliondoka katika madhabahu ya A.I.C Upendo, lakini unapoangalia maisha yao penye walienda ni kwa sababu waliweka baraka zao mahali hapa. They don't have any change in their lives. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa maana walikaa mahali hapo wakaona baraka zao hazifiki, siku yao ya kubarikiwa haitafikia hapa, na wakaondoka. Na kusihi mpendwa, ndugu yangu, dada yangu, usiondoke kwa haya madhabahu mpaka Mungu akakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Wengine najua tumekaa sana kwa haya madhabahu. Wengine ni waanzilishi wa kanisa kama hili, wa kanisa ile ya A.I.C Upendo. Lakini usife moyo, usife moyo, be focused. Hii ndio Bethesda yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii A.I.C Upendo ndio Bethesda yako. Ukiuliza huyu mchungaji atakwambia kwamba kuna watu walikuwa hapa, walikaa mahali hapo wakavumilia na wakabarikiwa. Na pia wewe nakusihi, tunapomngojea Bwana tukuwe na uvumilivu, tufanye hii madhabahu kuwa Bethesda yetu. Bethesda ni mahali ambapo pamejaa neema, ni mahali ambapo pamejaa rehema zake Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Usibanduke. Don't move from A.I.C Upendo. Tukae hapo, Bwana tubarikie hapo, maana baraka zetu ziko mahali hapa. Mchungaji, karibu ukuje uombe.
Asante, naomba tupige makofi mazuri. Asante. Waiting upon the Lord, it depends with you. Ni wewe unaongojea, sio jirani yako. Sometimes you might think that the message is for your neighbor, is for every one of us. Lazima tumngojee Bwana, tumngojee Bwana. Unapomngojea Mungu, umekuwa mtu mvumilivu in the presence of God. Mungu anaenda kutenda makuu. Naomba tusimame mbele za Bwana.